Shinda kugonga buda kumba kutwa hiyo ngodha. Shore lidhani nimembulu kumbe ni fake za kutu na homa.
Hiyo.
Mganga na gonga kumbe jirani bwanake aliendaga ocha.
Because nimeshindwa hii weather ni gani, kwa sababu najiuliza kama ni weather, kwa sababu hii weather manze inaweza fanya vitu zingine ziwither leo, lakini weather umesema katikati ya Nyong'inyo na usiseme hiyo jina, useme hiyo jina. I like how you're able to rhyme and place words in a way that only some few people can understand, but fortunately, most of the people can understand what you're saying.
Yeah.
So on that camera, what's your name and which estate, rather, which street? Una represent mtaa gani? Nimeona kizungu itakuwa ngumu kwa ile kamera.
Okay. First of all, I want to thank everyone and myself. Huh?
Umeanza kupractice Snoop Dogg speech saizi.
Yeah.
Eh?
Kokki Kalito right here. Yeah, 24G representing. That's my brand. Yeah, mi ni producer, mi ni msanii. Bado mi ni songwriter.
Okay.
Yeah? Yeah, I'm also a radio presenter.
Wait. Oh.
Yeah.
So I should feel comfortable I have a co-host here.
Yeah, so I thank everyone.
So,
And also I big up my brand 24G. Yeah, and my Rasta friend there. Yeah. Everyone, mash up, stay tuned in. Yeah.
Stay locked, stay locked, stay locked.
Yeah.
So now we get to the story of today, or basically why you're here.
Represent. Yeah.
Music, art, basically art, which is what imekuleta hapa. So when was the first time you started doing this artistic thing, and how has the journey been?
Yeah. I started music in,
Unaweza bong Kiswahili? Unaweza bong Swa?
acha nikumbuke, yeah.
Oh, okay. When was the first time uli interact nayo basi? Before miaka, unajua ukiwa artist unakuanga na so much, umefanya a lot of things hadi umesahau when you started, si ndio? Jukaa saa hizi mtu akikuuliza a long time ago.
Yeah. But let's say I started a long time. Yeah.
So, and you chose to do trap music. So why trap music and not any other genre of music?
Right now, currently, I'm working on my music. I'm also studying music though.
Okay.
Yeah, so I'm majoring on versatile.
Versatile artistry.
Yeah. I'm trying to do something new, something unique in Kenya.
Okay. Okay.
Yeah, you get.
I get you, my dong.
Yeah.
I get you. I get you.
You get it.
I get you.
Yeah.
So now we get, I was listening to some of the music that you've done. There's a music that you've done in poetry.
Yeah.
So do you also, are you a spoken word artist or?
No, just one.
That was a moment thing.
Yeah, that one came and I write it and it became poetry like that. I'm not doing poetry though.
Oh, you don't do poetry.
Yeah, I'm a rapper though.
You're a rapper.
Yeah.
They wrap it up, my son. Wrap it up with these songs.
I'm old.
I like the weather.
I'm older than you.
The weather song is here. And then now you're asking someone, is weather, what is weather with weather? So what's your process when you're coming up with music? Do you chill somewhere, come up with music, or do you just, you know what, I'm going to write because I saw something, I saw the climate is dull at the moment, so I have to write something in regards to climate? Basically time yako, process yako ya kuandika music.
Zi, mimi naandika music hata kwa njia. Unaona, yani everywhere, yani bora tu kuna the positive vibration.
Positive vibration.
Yeah, where kuna positive vibration tachill, nitatoa ngoma. Kama hata kuna na dance kwa club na positivity iko hapo, tatoa ngoma hapo.
Doba inatoka hapo.
Sasa unacheki kama hii weather, si ati lilitoka kuna baridi. Liliitoa tu, lakini juu ni weather, ama ni weather,
Oh. Ndio nikauliza ni weather. Ndio maana vitu zina weather.
kitu kaa hiyo. Yeah.
Napenda venye unaenda na hizo lines zinaanguka kuliko nywele za watu wengine. But now we come to the new song, Scar. Ndio.
Yes,
So why the scars? What are you talking about kwa hii ngoma?
yeah, like since ni June, ni men's mental nini?
Health awareness, yeah.
Yeah, that one. So I came up with this song like niseme, najua sometimes si kila mtu hutaka ku express feeling yake.
Of For sure.
Unacheki?
Yeah.
But since usanii ni kioo cha jamii, I gotta be there for the jamii, you see.
For sure, for sure.
Sasa nikaamua acha nitoe Scar. Sasa juu nimetoa Scar, bado kuna wasee wanaisikia, wanaichukua. Unajua si kila mtu pia ana Okay.
Tumia mic, tumia mic. Najua wewe ni msanii.
So si kila mtu anakuanga na hiyo time ya hata nimesahau.
Okay, yeah, si mtu anakuanga na like time ya kujiexpress.
Yeah.
Ama kitu kaa hiyo. Ah, nice. So lines mbili za Scar. Tell me about nipigie line mbili za Scar. Akapela.
Huh?
Line mbili za Scar. Sawa, napenda.
Nimesahau.
I know it's very deep, ndio maana huwezi sema.
Si deep, nimesahau. Maybe ucheze kiasi nitaipick. Juu sasa doba ni mingi hapa ndani.
Doba nakwambia ndio hizo nasema ni mingi, so we are going to talk about it.
Sasa
But now before tumalize, kwa hii generation yetu, nini unafikiria tuko misrepresented nayo? Nini watu wa society hawaelewi kutuhusu sisi kama Generation Z ama millennials?
Society. Society nayo.
Mike, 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 msanii.
Okay. Society. Society nayo hatuelewi, unaona?
Okay.
Lakini si pia tuelewi society.
Ah, yeah.
Unacheki?
So sisi wote wawili.
Hii kitu inakuanga both ways.
Ah.
Unaona, mi siwezi sema society nielewi before nielewe society. Point
Mhm.
yangu is like society, unaona, ndio uelewe society, lazima ujue society kuna vitu haidai. Unacheki?
Yeah.
Na pia we kuna vitu haudai. Unaona? Kuna sometimes vitu society inalingana.
Ah, kuna vitu society inalingana. He, endelea kuniambia mo.
Inalingana na society. Sasa unaona like mimi na society ni vitu tofauti. Well, let's take example of me myself.
You as, yeah, Koki hapo.
Yeah. Yeah, so like mi niko na dread, mi ni mraski design. Unaona? But sasa society, si kila mtu kwa society atani view, atadai dread, una get?
Na get.
Lakini society mi sikatai wasinielewe.
Kuelewa.
Juu pia sometimes pia mtu akaa kuelewi ni saa.
Ni fiti.
Juu pia unapata hiyo point ya mbona alafu wewe una fix.
No.
Wenye wanakuelewa wanakuelewa.
Nakuelewa mimi.
Unaona?
Mi nakuelewa.
Sasa hivyo ndo society inafaa kuwa. Unajua tu society haidai dread, lakini hawadai dread mbona? Sasa hizo vitu wadai mbona ndo wewe udu? Unaona?
Nakuelewa.
Sasa pia society inaona, unajua hizi vitu zina build up.
For sure.
Juu tulipata society hapa, society pia ilitupa.
Eh, manze, napenda thinking yako.
We got us here.
It's very upright and every upfront. So kwa ile kamera watu wanaweza kupata wapi if they want to do a collaboration with you, and also if they want to listen to your music?
Yeah, thank God. Collaboration now unaweza ni DM kwa email.
Iseme, iseme, iseme.
Kokikali @Kokki Kalito kila mahali. Mimi Koki Kokki Kalito kila mahali. Yeah. Hiyo kisa hata unaweza search hata Google who is Kokki Kalito.
Si tuende man. Manze.
Yeah.
Napenda hiyo dreams mti yangu.
Not dreams, unaweza search mko na mneti.
Nafurahia. Nasema like reality.
Yeah.
Yeah. Sawa, napenda hivyo, so let's go to Scar.
Yeah.
Manze, please support our brother over there. Support him.
And everyone, man, support every Kenyan artist, kila mtu.
Release music.
24G, man, that's my brand. DM pale IG for plain t-shirts. Amen.
Tuende pale.
Twende wapi?